Mtumishi, ukija hapa kwamba kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu ambavyo unasema ni automatic. Yaani kwa mfano kuoa na kuolewa. Sasa kwa mfano ndo umri umepita, ehe. Maana umri wa kuolewa unajulikana, lakini pengine labda ndo umri umepita. Yaani sasa hapa unafanyaje? Yaani ndo maji, yaani ule muda umesha kupita sasa. Unafanya nini? Au ulikuwa ufanya kitu gani mpaka umepitwa?
Umepitwa. Ndio maana nikasema kwamba shetani anacheza sana na watu kwa habari ya muda au hiyo majira na nyakati. Wakati wako anauchezea. Kwa hiyo kama ilikuwa uolewe ukiwa na miaka 28, anaweza akakusogezea mpaka 40. Tabia ile siku ya kwako ya kuolewa wewe ndio ulikuwa unacheza. Haukuwa kwenye position ile. Labda mwanaume alikuja akakwambia, Margaret, I want to marry you. We ukasema sio sahihi. Au ngoja nisubiri, naenda kwanza sijui hapo kufanya vile, naenda kusoma, sijui nataka kufanya nini. Badala kile kufanya kile kitu, ndio maana unaona mtu badala afanye jambo anatakiwa kwa wakati unaotakiwa, yeye anafanya jambo ambalo sio kwa wakati wake, sio kwa ule muda. Kwa hiyo umepishana na ule mwanaume, unabidi tena usubiri time yako ifike. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Anasema Mungu anarehemu, Mungu anasamehe, Mungu anafanya, Mungu anakomboa kwa ukombozi wake. Ndio maana akamtoa mwanae afe pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe na huyu anayenisikiliza. Danieli, ukimwangalia Danieli alikuwa anasoma vitabu vya Yeremia. Alisoma sana vitabu, akagundua kwamba kukaa kwao Babeli walikaa siku nyingi, walikuwa wakae miaka 70, wakaona wanaendelea kupitiliza. Kwa hiyo wakapitiliza muda. Muda wamekaa, wakakaa muda mrefu. Kwa hiyo Danieli alivyogundua kwamba hapa tumekaa muda mrefu, baada ya kujichambua sasa, baada ya kukaa kwa Bwana. Ukimsoma Danieli, mimi ni kitabu ambacho nakisoma sana, nakipenda. Unaona Danieli alikuwa ni mtu ambaye ni mtafiti, anafuatilia, anaangalia nini kinachoendelea. Kwa hiyo alijaribu kutafuta na kumtafuta Mungu na kujisogeza kwa Bwana. Na mbinu ambayo unatakiwa ufanye, au mwanadamu anayenisikiliza kwenye TV, kwamba ufanye nini ili kwamba yale majira yako kama yamechezewa au yamerudishwa nyuma au yamesogezwa, ufanye nini? Lazima uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, na lazima uwe unampenda Mungu. Na unapoona Danieli hapa alikuwa ni mtu ambaye anamtafuta Mungu kwa maombi. Ndipo wakati anasoma vile vitabu akakutana na ile habari kwamba mbona tumekaa muda mrefu. Kwa hiyo akasema hapana, akamwomba Mungu, tunatokaje hapa? Mungu tutoe. Kwa ukishagundua lazima urudi kwa Mungu. Sasa wewe ambaye unayenisikiliza, uwe na mahusiano, yani unasema bumper to bumper. Yani wewe na Mungu. Na hapo usimsikilize mtu, na hapo usisikilize watu, usiangalie kule ulikotoka, usiangalie tatizo lile lilivyo. Unaweza ukasema okay Margaret, mimi nimechelewa kuolewa kama unavyosema, na nimekaa miaka labda imefika 50, lakini Mungu ni wa majira na nyakati, ndio ameshapita, lakini Mungu anarehemu na anaweza akakusogezea huo muda.
Okay.
Kwa hiyo hapa Danieli alivyomuomba Mungu, akamwambia Mungu tufanye nini? Mungu akamwambia afanye nini?
Okay.
Kwa hiyo wakatoka. Kwa hiyo hata sisi, hata mimi, hata wewe, kama muda unachezewa, unarudi kwa Mungu, unamwambia Mungu, sasa hapa nafanyaje? Hapa nafanya nini? Muda wangu wa kuzaa ushapoteza.